Tokeni juani hapo. Ah, yaani ungejua hata ungekuja na maji ya baridi jamani, umeharibia.
Unaona sasa dada, mambo ya au mambo ya kike bana. Mimi mama kuta maji ya baridi sasa.
Yaani wewe kumletea dadako maji ya kunywa ni mambo ya kike?
Ungemwambia huyu msichana wako. Kwani mfano anafanya kazi gani? Maana yupo za bure huyu.
Sasa mtoto wa watu si anaumwa kizigo.
Ndio kuma kubeba glasi unashindwa. Kama sijajia na mambo yangu na nakwambia bana.
Wewe ya kwako tutakusikiliza, wewe ya kwetu usitusikilize hivyo hivyo.
Dada, mimi tarehe yangu inakaribia kwenda hospitali kufanya check up. Tarehe 25 tu hapo. Ndio nikafanya check up ya mwili mzima. Nilimwambia shemeji. Shemeji, vipi kwa sasa langu la bima? Amba, taongea na dada yako. Singo ambao dada umeliacha sana mwana muhimu sababu wote nyinyi familia yenu mna bima, mimi sina bima, mmeliacha sijui. Ah, mimi nataka nikafanye check up 400,000 inahitajika. Nifanye check up ya mwili mzima, nipime kila kitu, si damu, ukimwi, si vyovyote, si moyo, si pressure, vote nataka nikapime. Naona zangu mmekaa tu kimya, si mna mpango gani?
Kizigo, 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 nimekuita mara tatu. Mdogo wangu, hapana, inatosha. Usipende kuniweka roho juu. Wewe unakula, unalala, ulipi maji, ulipi umeme. Pia unataka uhudumiwe tena kama mtoto mchanga. Maanake hata huyo mtoto mchanga hahudumii kiasi hicho. Utaki hichi, unataka hichi. Maana tofauti yako wewe na mtoto mchanga, wewe unaongea, mtoto mchanga haongei. Sitaki hichi, nataka hichi, sitaki hichi, nataka hichi. Wewe umekuwa mtoto wa mayai. Check up ya nini? Mabibi zetu na mababu zetu walikuwa wanakaa wanafanya check up huko vijijini, check up wanaipata check up ya nani huko vijijini?
Ndio maana watu wanakufa bila taarifa. Mshangaa mtu adoka tu pale amekufa kwa sababu hafanyi check up. Check up ni muhimu dada. Natakiwa mimi nijue na shida gani, kama na changamoto dalili zote zinaonekana. Kama na shida ya moyo nijue, kama na shida nini nijue. Hauwezi kujua bila kufanya check up. Nataka nikafanya check up ya mwili mzima nijue kama nina changamoto ya maradhi, nianze kujitibu mapema.
Ingekuwa vizuri una pesa yako mfukoni kuyafanya mambo yako unayotaka wewe kutoka moyoni mwako, lakini kutoka mfukoni mwa mtu uwe homa umu chochote mzima, unakula unaongea, uende tu hospitali ukatupe hela, sio kweli Kizigo, hela hiyo hamna.
Ah, kwa mimi nataka nife ghafla.